Donc notre frère alishakuwa déjà présenté à travers hii kitabu. Isiwe tena tuseme tuprésente citoyen, hapana, ni mwandishi.
Haut Conseil iko vision, tuseme ni mawazo ya huyu ndugu Kibego. Aliwaza muda wa siku mingi, pamoja na jinsi mulisikia Mwami Lwegeleza, baliwaza siku mingi namna gani ya kuweza kuendelesha territoire ya Uvira. Na territoire ya Uvira iko na chefferie tatu. Pour que territoire idécolle au iavance, il faut zile chefferie tatu ziendelee, ziavance. Kama chefferie moja inaendelea, zingine zinabaki nyuma, territoire ya Uvira haita avance. Na ndio maana kikao hiki kina concerne sana sana bale ba chef coutumier ba ile chefferie zote tatu. Kwa kweli, kama vile mtoa kusikia chefferie ya Bavira, chefferie ya Bafuliru, chefferie ya Plaine de la Ruzizi. Na mwazile chefferie munaishi macommunauté mbalimbali, munaishi makabila mbalimbali. Kama watu hawatii mawazo pamoja kwa kuangalia namna gani tunaweza kujiunga sisi sote ili territoire iendelee, watu wakiendelea kuishi mu madivision, watu waendelee kuishi mu maconflit, mimi nawazia ni territoire mzima itapata shida, sababu tunayua na tuna remarquer kama conflit hazifaire avancer territoire, madivision hazifaire avancer territoire, ile kupigania vyeo si enjo haifaire avancer territoire. Au contraire, iko naturudisha nyuma, pandake hii territoire haikukuwa ya kukuwa na statut tena ya territoire. Tujiulize sababu gani inaendelea kuitwa territoire na ingine materritoire yenyewe iko na hii configuration haitwi territoire, inaitwa peut-être ma ville au tuseme province. Juu ya nini? Tujiulize, tunabakia nyuma. Njo raison ya kikao hiki, c'est-à-dire sie bote be tunaishi mwi territoire ya Uvira, tujipoze ma question: pourquoi tunaendelea kubakia nyuma? Eske ni watu ya kutoka mbali njo watakia kujenga hii territoire? Eske il faut wengine njo baagir ku place yetu? Siye tubakilie tu kucroiser mikono au kuindexer au kuchongea? Na wazia ni sisi wote tunapasha kuanza kuagir na kumettre main à la pâte pour que territoire iendelee. Tusikalie muvitu wa mafaiblesse, aseme mie niko wa mulima fulani, mwingine kwa mulima fulani, ile inarudisha territoire nyuma. Sur le plan national tuko nyuma, sur le plan international tuko nyuma. Ukiuliza watu wengine juu ya territoire ya Uvira, tuko na doa moya yenye haitupatii thamani juu ya kuweza ngambo ya maendeleo, tunaendelea kubakia nyuma. Kwa kweli tuangalie mwi kikao kufatana na hii Haut Conseil. Objectif ya hii Haut Conseil ni kuweza kukamata watu wanaoishi katika zile chefferie tatu, wajiunge pamoja, watie kikao kimoja kenye mnaweza kuita Haut Conseil yenye itakuwa ina réfléchir juu ya maendeleo ya territoire ya Uvira. Ile njo kabisa vision. Mena kama unagusia trois chefferies, manake hauta écarter bamwami bale bamwami wote batatu biko concernés. Normalement ebo ndio angipashwa kujiweka pamoja na kuangalia hii Haut Conseil Tunaweza kuiconstituer na watu gani ili kuweza kuréfléchir? Eske tutaendelea kila watu kuréfléchir lwabo, aba wanaréfléchir lwabo, aba lwabo, matunda tuangalie matunda iko wapi? Tango tulianza réfléchir kila mtu kivyake, matunda inaishia wapi? Kumbe ni muda wa kuchanger stratégie, wa kuwaza mbele na kuona mbali. Kungambo ya mission, kama hiyo haut conseil inakubaliwa, mission yake inaweza kuwa nini? Ni kuréfléchir, kuwaza nini yenye tunaweza kufanya wakati kunatokea problème fulani, tunaweza fanya nini, contribution yetu ni gani? Paske haiko gouvernement tu njo inaweza kujenga hii territoire, haiko armée tu njo iko appelée kuleta amani. C'est-à-dire contribution yetu ni gani sur le plan sécuritaire, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel, contribution yetu iko namna gani kwa kuweza kuendelesha territoire ya Uvira. Ile ndio inaweza kuwa mission au vocation ya ile conseil, kuangalia nini njo yenye gouvernement ilishafanya na nini njo yenye na sie ku niveau yetu tunaweza kuapporter comme solution. Ile njo vocation ya ile haut conseil. Maproblèmes ziko mingi zenye ile haut conseil inaweza kuwa ina tatua pamoja. Composition, kama ile haut conseil inakubaliwa, composition yake inaweza kamata ni wale wakaaji wa zile machefferies njo wenye wanaweza kuconstituer ile haut conseil. Munakamata mchefferie fulani, mchefferie fulani, mchefferie fulani, bana constituer ile haut conseil kwa kuweza kuréfléchir juu ya maendeleo ya territoire. Kwa kweli ni ile yenye mimi naweza kusema. Na wale wenyewe wanaweza kucomposer ile haut conseil ni watu ambao wenye wale watu wanaonekana mu macommunautés zao kama vraiment ni watu wenye banatémoigner ile confiance, biko na une sorte ya témoignage ya moralité yabo, manake ni watu wenye banaweza kuendelesha, bali njo watu wenye wanaweza stahili kuweza kuingia mwa ile conseil, si une fois inaonekana kama ni muhimu na kama inaonekana lwake. Ile conseil inaweza kuwa na caractère moya yenye ko temporaire. Par exemple, mnasema kuko conseil yenye itatumika juu ya macatastrophes. Par exemple, tushapata macatastrophes, par exemple ya Sange, kama kuna kwa création ya ile haut conseil ya ile catastrophe, na wazia hakuwezi kuwa problème sa ile yenye tunaremarquer humu mu salle que problème ya mungini inakuwa représentée na watu tatu au ine, c'est-à-dire hakuna cohésion, c'est-à-dire kuko faiblesse ya confiance kati ya watu, na ile faiblesse ya confiance inaweza kuwa justifiée parce que kuko watu wenye leo, kama jinsi mlisikia Melindi anasema, problème inaweza fika mungini yenu inageuka inakuwa marchandise, au lieu ya kuangalia namna gani tutatrouver solution, au sisi wakaaji wa Uvira nini ndio tutafanya kuapporter solution au yenye iko kameme solution ikwe kidogo, lakini nini ndio yenye tunaweza kufanya juu ya wandugu wa fasi fulani, juu ya wandugu wa fasi fulani. Ile yote ni maquestions. Kuwa kunakuwa maproblèmes mingi sana yenye unajikuta le fait que batu kila mtu iko na idée yake, hamutrouver compromis na ile problème inabakia bila solution. Juu ya nini? Ukiniendea mie, mi nakwambia achana na ile dossier. Ukiendea mwingine, mwingine naye anakwambia eh bwana, hii dossier iko dossier moya yenye iko nguvu sana. Unajikuta banakuta mwe peke population ya Uvira muko na vision mbili tofauti au tatu kwa ile ile problème moya. Unajikuta na mwenye angiapporter soutien au appui anajiretirer, anasema hapa kukungaliki problème.
Juu ya nini? Hatuna langage moya. Ile manque ya langage moya inasababisha territoire kwenda na rudia nyuma. Mbo mu macommission zinaweza kuwa créées mu ile haut conseil kufatana na mathèmes mbalimbali. Kama kisi nitoa kusema, kunaweza kuwa commission yenye ko chargée na social, commission yenye ko chargée na économie, commission yenye ko chargée na make madomaines mbalimbali, na ndio kisi muile haut conseil munaweza kucréer ile ma sous commission ou bien on peut dire ma commission. Mbo na wazia kungambo ya ile haut conseil ilikuwa ni réflexion tu yenye bana lancer, haikuwa seme ni kitu kenye kilishakuya kinaji nani kiko créé, ni idée yenye bana lancer tena mu bichwa ya Bauvirwa na Bauvirwazi. Kama banaona ni muhimu, banaanza ipanga jina yoyote ile banataka kama banaipenda, lakini kama banasema hivyo hatukwamo, biko libre, na tunaweza pia kuévaluer, kufanya évaluation ya territoire yetu peut-être après 5 ans, tuangalie kama territoire yetu ili avance wala hapana. Ikuwe sur le plan économique, sur le plan politique, tunabaki tu nyuma juu ya nini? Vision ziko mbalimbali tofauti. Unakutanisha pour une même question, pour un même problème, kila mtu iko naleta vyake. Vraiment kukosa ile centre ya maongezi fasi moya inatuma territoire yetu ya Uvira inasouffrir, na wakati inasouffrir pour le présent, na wazia ni batoto betu, bajukuu yetu njo wenye nawaza batatutupia majiwe siku moya, nini njo mulifanya? Parce que kuépoque yabo na wazia ebo peut-être kama si ya kukamati ma responsabilité, kuépoque yabo batatushimanga davantage. Kwa kifupi, hiyo haut conseil ni vision, ni idée, ni kwenu nyinyi watu wa Uvira kuangalia est-ce que vraiment hii haut conseil ni ya muhimu, ni mzuri watu wajiweke pamoja kwa kuréfléchir kuma domaines zote za territoire ya Uvira. Eske iko nécessaire? Ni nyinyi wenyewe mtajua na mtajuger kama ni muhimu ile haut conseil ikuwe. Na waza mbele kulikuwa matentatives mbalimbali zilikuwa, haiko njo idée ya mupya inafika hapa Muvira, ilikuwa matentatives mbalimbali tena mbele, batu waliessayer tena kuanza kuréfléchir mui sens. Sikumbuki walikuwa wanaita jina gani, mais zili existe. Tujiposer question, pourquoi ziliéchouer, pourquoi ziliéchouer, na wapi kwenye tuliéchouer, na nini ndio yenye tunaweza fanya. Eske tutaendelea mu maéchecs, tutaendelea mu madivision, kila mtu donc kila jamaa? Wakati gisi batu ya zamani walikuwa banaishi, mie bananielezeaka, babangu ananambiaka batu ya zamani gisi walikuwa wanaishi, abakuwa wanaishi sasa gisi sisi tunaishi leo. Batu ya zamani balikuwa bandugu, hata munaikala mquartier moya mko bandugu. C'est vrai, kizungu inatuma batu wanakuwa un peu éloigné, banaanza kuachana, lakini haingelikuwa mzuri kuanza kuendelea mwile rythme, sinon tutakia fikiria tulipoteza ile mavaleur culturelle ya territoire ya Uvira, kisha tunaingia mu maéchecs. Njo ile, wandugu wapenzi, ni ile kidogo au machache ambayo ya vision ya hiyo haut conseil. Est-ce que vraiment batu banaweza endelea kuishi mu maséparation sisi tunaendelea kuishi? Macommunautés mbalimbali iko déjà, batu banaishi mu Muvira, haiko Bavira tu, haiko Bafuliru tu, au haiko Babembe, haiko bamuplaine de la Ruzizi, mais Uvira isha komala, Uvira isha panuka. Tunawaza je? Nawazia tuko na bashefu ya macollectivités humu, Ewo njo wanabeba, ewo njo kichwa ya hii territoire kufatana na mila. Donc sur le plan culturel banatuambia, banaweza kutuambia tuko wapi sur le plan culturel, est-ce que tuna avance au est-ce que machefferies zinaendelea au ni ile kuangalia namna gani hii Haut Conseil inaweza kusaidia tena kudonner ile ton au kudonner force kwa kuweza kuendelesha territoire ya Uvira. Na wazia kwa kuwa mfupi ni machache ile nilipenda kupartager na nyie kuhusu Haut Conseil ya territoire ya Uvira. Je vous remercie.
Ndio kuna ajout kidogo ya Papa Majaliwa mambo ambayo madame anatoka kusema juu ya Haut Conseil.
Shabaha kubwa ni kutafuta nguvu ya kuweza kutumika ili hali ya Uvira ibadilike. Kutafuta sura ya mkaaji wa kweli wa Uvira ni nani? Mkaaji wa kweli wa Uvira ni mtu gani? Mwami wa kweli wa Uvira ni mtu gani? Tuna wami watatu kama vile tumetoka kuelezwa. Kwa Uvira ya kesho ni watu gani kwa Uvira ya kesho? Kama vile mama ametoka kuonyesha mafai mingi tumepita ndani, hatusitairudia tena. Eske ile inaturuhusu kuitwa watu wa Uvira wa kweli? Eske ile inaturuhusu kuitwa wasitwaye wa hiyo Uvira mwenye kufaa kwa Uvira ya kesho? Hii ni wito, ni kama vile sauti ya wito, ni sauti ya kusema tutafute dhamiri za kweli ili tujenge Uvira ya vizuri kwa kesho. Tutoke mwi Uvira yenye tukwemo leo, tuingie Uvira ya kweli ya kesho. Sababu leo kama vile mama ametoka kusema maneno ni mengi mengi, tunatengana, tunafanyana hivi, tunafanyana hivi, lakini ile yote haitufariki. Tunazidi kurudia nyuma vile vile tulivyokuwa. Sasa ni kwa leo katika hii wito tuangalie Uvira ya kesho tuijenge namna gani? Eske tuijenge mwi hali tukwemo leo au tutoke mwi hali tuangalie namna gani tunaweza kuinuka, tuitwe wasitoe wa Uvira wenye kustahili. Hiyo ndio swala yenyewe tunatafuta kusema tuangalie, tujifunze kwa siku ya leo, tuone pamoja namna gani tunaweza kujenga Uvira yenye kuwa na meriti ya kuitwa Uvira, namna gani tunaweza kuitwa wasitoe wa Uvira, kuwa meriti ya kuitwa wasitoe wa Uvira, kusudi hali ya Uvira iende kubadilika. Hiyo ndio machache nilikuwa kuongeza.
Asante. Nataka kuingia ku débat. Ku débat. Ile yote ambaye ana neno la kusema patia Haut Conseil, ni wakati huyu wa kuuliza, na takaribisha mzee Bakunde. Mzee Bakunde atafika hapa na mzee Majaliwa kwa kuweza kupana maorientation par rapport à la préoccupation ya wa participant. Asante. Micro itatembea watu wote ambao wanauliza.
Précision kidogo kwa kuwa kikao kinaelekea machefferie kama vile wanasema. Lors najiuliza question hapa kama ni kungambo ya macommunauté, parce que machefferie ni division administrative. Sasa macité iko wapi? Na est-ce que en amont pale mbele sisi tunaweza kuangalia kama tuko tunaenda mu décentralisation, kesho itasemekana kama tutakuwa na macommunes ku niveau zote mu territoire, wa représentants kwa ile macommunes kama leo ni macité watakuwa wapi par rapport ya haut conseil? Asante.
Na préoccupation ya kwanza, sijue kama ni malhonnêteté intellectuelle, mulitaka tukuprofiter na jina ya bwana Kibego Njangamwita kusudi tukuye, au iko empêché sababu fulani, sababu mlianza mkutuambia hata sababu invitation ilizungumuza sana juu yake.
Na tuliwaza kama labda neno la kwanza ingekuwa kusema juu yake, tusikie sababu gani haiko na kimbele ya kuingia mwa hii mafikiri yenyewe tunaingia ndani. Préoccupation ya pili ni kweli ni mzuri, tunafurahi kwa hii mafikiri ambayo mnataka kugawanya pamoja nasi. Lakini mimi niko na woga sababu nishajua Uvira siku za kutosha. Eske kabisa hii mafikiri amtafute kutuingiza ndani, sababu mnataka tuungane ili kesho tuweze kuwa nyuma ya candidature ya Njangamwita. Haiko ma visée politique kwa élection ya 2011 ndio natuma hii kikao inataka kuundwa. Tusianguke kama vile dada Jeanne d'Arc alisema kama tulishafanya matentative mingi za namna hii na hazikufaulu. Asante.
Mimi nitafuta à partir na constat yenyewe mlifanya, nitafuta kuuliza kama yeye mkubwa Njangamwita aishi huku. Sasa mimi najiuliza hii maconstat ya kucréer hii haut conseil wala ya kuleta hii maidées mzuri sahi ilitoka kwake wala mwendo mlimpanga, basi amuyatuconvaincre mpaka sahi kutuonesha les bien fondés zitaweza zikakuwa, parce que tuko na ma association mingi humu ziko zinajériter mu problème ni ya finance, na wakati finance inakuwa watu tena wanakorogana na organisation inakufa vile vile. Mimi ningelipenda comme recommandation tumuone hapa Uvira, tumuone baba Njangamwita hapa Uvira, aturéunir tena hapa tumsikie vizuri.
Asante. Kutoka kusema mimi nimesisitiza kusema kama tuangalie juu ya démarrage. Démarrage mimi naona kama iko flou.
Ndio kuwasaidia wandugu wasema mawazo ambayo tulikuwa nayo, ila zaidi tulikuwa tunataka kuuliza eske ile programu ambayo mnatupatia imebadilishwa kisha kuona kama Njangamwita haiko ama ni ile ambayo ilikuwa imetayarishiwa. Ndio mawazo pia tunakuwa kuongezea, ni kusema tutaweza uelewa ikiwa mlikamata programu kwa haraka kwa kuona wenda hakufika, lazima mngituambia mbele ya wakati tulikuwa tumetarajia hivi ila hakufika, ndio maana tunakamata ingine programu ya mpya. Ama ikiwa ni vile vile ndio mlikuwa mmeandaa, hata kama angelikuwa ajili hatuoni basi kwa mnasema yeye angehutubia, ila kwa nafasi yake ni fulani atahutubia, ajili alikuwa concerné na ni yeye amealika. Juu kwa episode yenyewe anasema mimi naalika. Asante.
Ndio tunajibu kwa yale maulizo tano kwanza.
Wasiwasi juu ya hakuona place ya cité au ya macommune zenye kuna kesho kuhusu swala hii ya Haut Conseil. Tunaweza kama tunazungumzia Haut Conseil, commune ni entité au cité ni tunaweza kuita ni entité yenye iko urbaine, tuseme. C'est-à-dire que hii Haut Conseil inaelekea ni population communauté yenyewe ndio hii Haut Conseil inaelekea, na hii communauté yenye composé territoire d'Uvira iko na trois chefferies, kama vile mama ndio kusema kuko chefferie de Bavira, Plaine de la Ruzizi na chefferie de Bafulero. Ni ile communauté ndio iko concernée na hii Haut Conseil, ile concernée ndio ilikuwa touché na maproblème zenye zinapita mu territoire. Ni ile communauté ndio zenye kuwa responsable, ndio wenye ndio tunaita mkivira bene mbuga, ndio bene kibalo, ndio benye kukamata territoire na mikono, ndio kuko mingine inatakiwa kuongezeka, lakini zile communauté tatu ndio zenye hii territoire. Kumbe hii Haut Conseil mwelekeo wake kwanza ni kubali wenye kuwa wenye communauté. Wengine wanaweza kuwa lakini wenye communauté ndio wenye kuwa concerné na hii Haut Conseil, ndio wenye territoire, ndio wenye wanaweza kuwa na souci zaidi ya hii territoire. Leo tunapita huku na huku, unakuta kama ni souci kwa tutajenga hii territoire, Ni bale benye communauté ndio benye banapaswa kuwa na pia droit. Na ndio maana hii haut conseil inaelekea zaidi sana hapa benye communauté. Kama vile tumefuata mawazo juu ya Bwana Njangamwita, sababu gani ameitwa au amejieleza, sababu yeye mwenyewe atajiibia.
Ndiyo, ikiwa huyu Bwana Njangamwita hakuweza kufika katika kikao hiki, ni kusema ingali tu ni démarrage, ni idées zenye wamekamata huko kwenye wanaishi pamoja vile vile na wengine wenye kuishi katika nchi yetu, na wakasema hii idée ni ikuje isikilizwe, ikiwa inaweza kukubaliwa, njoo sasa hiki kitu kinaweza kupewa sasa uzito na visée yake, kama gisi ndugu ameweza kuuliza, haiko visée yenye inaweza kuya kugeuka kuwa politiki au tukuje kuanguka mtego yake, sababu tumeweza kumuuliza kwa njia ya simu na amesema yeye hana nia ya kuingia ku députation siku moja, hana nia ya kuwa presidenti wa nchi siku moja. Ile ilikuwa ni mafikiri ambayo alikuwa nayo mbele, lakini kwa leo amekwisha kuitoa, ila tu anataka watu tuzungumuze pamoja, na wakati kunakuwa mambo yenye haiwezekani, tuseme wakati wa conflit ya kutokuelewana katika communauté zetu tatu ambayo hatuwezi kuexclure ile ya macités, parce que macités ziko na haziwezi kuwa bannies. Ile problème hiyo conseil yenye inaweza kukubaliwa leo inaweza kukaa na inakamata solution juu ya hiyo kitu. Problème yetu kwanza ni kuwa pamoja, na njo nyuma tunaweza kuzungumzia namna ya kuangalia kisi tunaweza kujiendeleza. Hiyo ndiyo maana yeye amesema si lazima kwa hii kikao ya kwanza fike, lakini kikao kitakachofuata ikiwa hii itakubaliwa na wote ambao wamekuwa hapa, ndipo yeye anaweza kuja kikao cha pili. Lakini hii ingali tu ni ametutupia kwanza kabumbu tufikiri juu ya hili fikiri ambalo wameweza kuchukua.
Tuendelee kidogo na kupana mwangaza. Na pana ile mwangaza. Bwana Mirindi amesema kama haiko malhonnêteté intellectuelle ambayo imefanyika juu ya kikao hiki. Si vile nawaza. Bwana Kibego alikuwa hajawahi kusema kama atafika hapa leo. Gisi tumesikia katika exposé, yeye alitusoumettre vision du développement ya territoire. Na après ile vision ikuwe discuter mu réunion kama vile hii, tuikomalishe pale maorientation na mengine itafati itakuya polepole.